Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Simba Sport Club na Mbeya City imemalizika, mmepata ushindi wa goli 3-2. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, lakini mmepata ushindi. Kwanza umeutazama mchezo, ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wenu nyie kama Simba?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo kuisha salama, kwa wachezaji wetu kutoka salama. Hilo pia ni jambo kubwa kwa sababu hilo ndo kubwa zaidi. La pili ni kwamba kwa kweli mchezo ulikuwa mgumu sana siku ya leo kwa sababu naweza nikasema Mbeya City leo wamekuja kutu surprise kwa sababu mpira uliokuja kuucheza siku ya leo hakuna alotarajia. Na ndio maana kama unavyosema kwamba tumepata ushindi ni kujidhihirishia kwa ukubwa kwamba Simba ni kubwa kuliko Mbeya City. Na ni ile kauli mbiu ya kwamba kwa Mkapa hawezi kutoka mtu, lakini Mbeya City wamecheza mpira mzuri, lakini kwa ukubwa wa Simba lazima tuondoke na ushindi kama waliotarajia, kwa sababu wachezaji wa Mbeya City wengi walikuja kwa kujitoa sana katika kucheza. Wachezaji wao walikuwa wanajitoa sana na walikuwa wanakamia sana, na ndio maana kilichokuwa kimekuja ni kwamba ule ukamiaji wao na kujitoa kwao basi kulionyesha hali ya kwamba kuonekana Mbeya City iko vizuri. Na Simba kutokana na ukubwa wao na kutokana na wachezaji ambao wenye uzoefu ambao wanaweza kuamua matokeo, tumeweza kuondoka na pointi tatu. Hilo ndio kubwa ambalo tunawapongeza timu yetu.
Mashabiki walikuwa kama vile wanalalamika kipindi Clatous Chota Chama anatolewa na kocha pale. Walikuwa wanalalamika. Mnadhani mlikuwa sahihi kumlalamikia mwalimu kwenye ile sabu ya Chama?
Mimi kama mimi naweza nikasema sio sahihi kwa sababu timu kakabidhiwa mwalimu, sawa. Na mwalimu ana uwezo mkubwa katika mpira kuliko ni sisi, sawa. Sisi mashabiki natakiwa tuache ile miamko, kwa sababu timu kakabidhiwa kocha na kocha kapewa kwa malengo ya timu au malengo ya klabu yatakiwa iende wapi, sawa. Kwa hiyo yeye anachokifanya hapendi yeye kuharibu, kwa sababu anatengeza CV yake kocha, tukumbuke hawezi kukubali kuiharibu CV yake. Kwa hiyo mpira yeye alishausoma kocha, alishawaona kwamba Mbeya City wana spidi gani, kitu gani akifanye, kwa sababu Chama kutolewa, Chama ni bora, hakuna sio Chama ni bora. Chama anaujua mpira na hakuna sio jua hilo, lakini kocha anaelewa kwamba ni kitu gani anachotakiwa kukifanya, kwa sababu kutaka kuangalia Mbeya City jinsi alivyokuwa anacheza kipindi cha kwanza, alikuwa anacheza sana golini kwetu, ile ilikuwa ni hatari sana kwetu. Kocha alichokiona akaona kabisa kwamba sisi tumekatika katikati, kwa hiyo alibidi aongeze watu kidogo wenye spidi. Chama ni mzuri sana lakini sio mwenye spidi sana. Kwa hiyo kuna wachezaji wenye spidi, tunaweza kusema kama alivyoingiza Sakho, alivyoingiza Kibu, ni watu ambao wanakimbia sana, ambao hayo ndio alikuwa anayataka kwamba kocha mtu anaweza kuataki kwenda kuataki kwenye goli na kuweza kurudi kuja kuweza kujilinda, ambao kwenye spidi ambazo walikuwa wanaziona. Kwa hiyo kwa Mbeya City ilivyokuwa bora, ilikuwa inatakiwa lazima uingize watu wenye spidi ili kuwabadilishia mchezo, kwa sababu ule mchezo wa kwanza kwa tayari ushatushika, na ndio maana walikuwa wanaweza kutufikia kwenye goli letu mara kwa mara. Kwa hiyo yatakiwa mashabiki tuache miamko kumlaumu kocha. Hebu tumpe nafasi kocha ili aoneshe uwezo wake, ili tuweze kuja kumlaumu kwa kushindwa kuonesha uwezo wake. Lakini sababu aliyoifanya kwa mfano, kamtoa Chama kamuingiza Sakho, Sakho ameenda kutupa goli, sawa. Sasa utamlaumu kwamba kocha ni mbaya? Kwa hiyo tujaribu kuwa wapole. Kocha ndio kwanza kaanza kuingia, na tukumbuke kila kocha na mfumo wake. Huyu kocha kaja na mfumo wake, kwa hiyo na Mgunda alikuwa na mfumo wake. Kwa hiyo hebu tuangalie, tuwape nafasi wachezaji, tuwape nafasi kocha. Tunachotakiwa, lakini pamoja na kuwapa nafasi, basi timu iweze kutoka na ushindi, kwa sababu tunachotakiwa mwisho wa siku ni pointi tatu. Pointi tatu ndio muhimu ambazo zinaweza kutupa kombe, lakini kama tutakuwa tunapoteza hapo tunatakiwa tumlaumu kocha. Lakini
Kwa ulivyoitazama Simba kwenye mchezo wa leo, bado mna matumaini ya ubingwa msimu huu? Bado mna uhakika kwamba mnaweza kuchukua kombe la NBC Premier League msimu huu?
Yani mimi na uhakika asilimia zote kwa kweli. Yani sijakata tamaa kabisa sababu mechi bado nyingi. Sawa. Na timu kucheza leo hivi sio kufikiria mechi inayofuata timu itacheza hivi. Mimi kwanza naweza nikasema labda inaweza ikawa kutokana na uchovu, au kumbuke kwamba wachezaji walikuwa season kule, walikuwa wanajitesa. Kwa hiyo kule ilikuwa mazoezi ya kujitesa. Kwa hiyo wamekuja kidogo wanabadilisha hali ya hewa, na ukumbuke wameingia juzi kama sikosei. Juzi wameshinda jana, leo wanacheza. Kwa hiyo hebu tujaribu kumpa muda, lakini naamini kabisa mechi inayokuja kutapigwa mpira ambao watu watasahau hii Simba mbona juzi imecheza mpira wa ajabu. Lakini naamini kabisa kwa sababu wachezaji watapumzika kidogo, wataendelea na mazoezi na wataenda watafanya vizuri. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba tuwape moyo viongozi, tuwape moyo wachezaji wetu, na tuwe nyuma yao kuwapongeza, tusiwe nyuma yao kwa kuwalaumu, tutakuwa tunapoteza.
Bana, shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.